Kufuatia mkakati wa kuongeza idadi ya washiriki mara mbili zaidi kupitia mpango wa mlipuko wa uinjilisti mwaka 2025, washiriki wameendelea kupatiwa semina mbalimbali za namna ya kuwafikia makundi ya watu mbalimbali na jinsi ya kuwatunza waongofu wapya. Miongoni mwa semina iliyofanyika ni kutoka mtaa wa Mkwajuni mkoani Songwe, ambapo katibu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Msafiri Mtenzi amewaasa washiriki kujitoa kwanza kuisaidia jamii inayozunguka ili kuondoa changamoto wakati wa kuwafikia.
Tulikuwa na siku kama tatu hivi tukihimizana juu ya mpango madhubuti wa kanisa letu wa kuongeza idadi ya washiriki ambao tunauita kwa EEI. Tumekuwa na semina kama siku tatu tukitiana shime, tukipeana mbinu mbalimbali za kufanya ili kuweza kuwafikia watu na kuhitimisha lile goli ambalo lilikuwa limewekwa la kudabo namba ya washiriki. Kwa hiyo katika mbinu hizo mshiriki amejifunza afanye nini, lakini sehemu kubwa tumeona kama atajitoa kuisaidia jamii inayomzunguka atakuwa na mafanikio makubwa. Kuwatunza kwanza ni kuwa karibu nao, kujua wanakaa wapi, wanafanya nini, changamoto zao ni zipi. Na katika changamoto zao tukizielewa, tukapata nafasi ya kuwaombea na kuzitatua kwa vile tunavyoweza, wengi watabaki. Lakini zaidi ya yote wanatakiwa wafundishwe kwa makini kabisa, kujua kwamba wanayafahamu vizuri mafundisho na waweze kuyaishi mafundisho hayo.
Akizungumza kwa niaba ya mtaa Mkwajuni, Mchungaji Medad Kinga wa mtaa huo pamoja na mzee wa kanisa Anton Jamura wamesema mwitikio wa washiriki ni mkubwa na kwamba wamechukua mpango huo na wako tayari kutumia mbinu walizofundishwa ili kuwa na matokeo zaidi.
Katika kutekeleza mlipuko wa uinjilisti EEI ambayo ina mpango wa kuleta watu mara mbili ya wale waliokuwepo. Tunamshukuru Mungu tumehitimisha kuwa na wageni takribani 102, ambapo katika hao waliojitoa kubatizwa wamefika kama 17 tukiunganisha na wengine, jumla leo wamebatizwa watu 23. Katika mpango wa EEI na kuwatunza hawa watu, tuna mpango wa kuanzisha madarasa ambayo hayo yatahusika tu na kuwafikia waliojitoa kubatizwa, lakini pia na wale ambao wamebatizwa waendelee kupata malezi yatakayowafanya waendelee kubaki ndani ya kanisa.
Watu wamekuwa na mwitikio chanya, kumbe watu wako tayari, wanatamani tu kupata mwaliko. Wamejitoa wengi, tumealika wengi, tumegawa zaidi ya kadi 100 na hivyo wamejitokeza wengi. Nachokiamini katika huu uinjilisti, tukienda kwa namna hii hakika tutasonga mbali. Na hii pia imekuwa ikiambatana na zile net event tunazozifanya ambazo zimekuwa zikigusa watu kwa wingi.
Aidha, miongoni mwa wageni waliohudhuria na kufurahia mafundisho hayo wameeleza jinsi walivyopokea ujumbe walioupata hadi kufikia kufanya maamuzi ya kubatizwa na kuahidi kuendelea kudumu katika imani walioipata.
Siku hiyo nimefurahi kubatizwa, cha kwanza. Cha pili nimefurahi kumrudia Mwenyezi Mungu, maana vijana sisi kwa umri wetu huu wengi wamekuwa ni changamoto sana juu ya Mwenyezi Mungu. Msukumo huu umetoka kwa mpangaji wangu ambaye anaishi kwangu kwenye nyumba yangu. Alikuja aliniletea tu kadi ya mwaliko, basi sikuweza kukataa.
Kiukweli siku ya leo nimejisikia furaha, tena furaha furaha sana. Fundisho nililolipata kwamba nitumtumikie Bwana kwa uaminifu. Sitoacha kumtumikia Mungu, nitazidi kusali. Kabla sijaipokea imani nilikuwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Semina hizo zimehitimishwa kwa ubatizo ikiwa ni mwanzo wa kutekeleza mpango wa mlipuko wa uinjilisti mwaka 2025 ambapo watu 23 walimpokea Yesu na kubatizwa, huku wageni wakihudhuria kwa wingi na kupata mafundisho ya neno la Mungu. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.